Kwa niaba ya serikali na kwa niaba ya Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, tunawapa pole na tunasema kwamba tumefuatilia tukio hili na tunahakikisha kwamba wananchi hawa wanakuwa katika hali ambayo wataweza kuishi vizuri pamoja na changamoto hii bila kupata athari kubwa. Mmefanya jitihada nzuri na niwashukuru sana wananchi wa kijiji hiki kwa kukubali kuishi na ndugu zao, ambapo mpaka sasa wale waathirika wa janga hili ambao nyumba zao zimeteketea wote wamepata sehemu ambapo wataishi kwa ndugu zao wamehifadhiwa, na wataweza kupata chakula pamoja na huduma nyingine wakati serikali ikiendelea kufanya tathmini.
Leo tulikuwa tumepata janga la moto ambapo mwananchi mmoja akiwa anasafisha eneo lake moto uliweza kumshinda, na baada ya moto kumshinda ukateketeza nyumba 19 za wananchi hapa, ikiwa pamoja na mali na thamani ambazo zilikuwepo katika maeneo haya, lakini hatujapata majeruhi wala mtu kufariki, zaidi ya nyumba 19 pamoja na mali zao. Lakini hali iko salama na wananchi wote wamewekwa salama. Wale waliokuwa wameathirika wameweza kukaa kwa wenzao, ndugu jamaa na marafiki, wote wamelala sehemu salama. Kwa hiyo hakuna tatizo lolote na hali inazidi kuwa salama mpaka muda huu.
Tukio mimi muda huo sikuwepo, nilikuwa shamba huko. Nimekuja tu kufuatwa na kijana wangu, ananiambia baba, nyumbani huko nyumba inaungua moto. Baada ya kufika hapa nakuta nyumba yote imefanyaje? Ishateketea. Ilikuwa kwenye saa 7:30, saa 8 kuendelea, maana upepo, muda wa upepo. Yaani nilijikuta ovyo, nipo vibaya sana, maana mpaka sasa hata sijijui ninavyo taishiji, maana hapa ndio ilikuwa inanisaidia katika koboaji na kusaga saga na kupata riziki. Wito wangu kwa serikali, naomba kupata msaada huo, angalau kupata jengo kama hilo na mashine kama hizo, angalau nikanisaidia ili maisha yangu yaende vizuri.
Yaani ilikuwa mimi nimelala mida kama ya saa 7. Nakuja kustuka nakuta moshi umetanda. Nikiangalia nakuta moto unatokea kule. Ni mbali, lakini kwa dakika ghafla tu nikakuta nyumba zote zinashika moto. Yaani nyumba hadi nyumba. Linatoka kuti likiruka likirukia katika nyumba nyingine imeshika. Likirukia katika nyumba nyingine imeshika. Yaani ulikuwa unakwenda juu kwa juu, kwa chini chini sio sana. Juu kwa juu, nyumba hadi nyumba, nyumba hadi nyumba, nyumba hadi nyumba, mpaka nyumba zote zimeisha.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 81 2626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Afrika Sana. The Atriums. We are here to serve you.